Kama mlivyomwona anasema 44% bado, lakini nikawaambia juzi siku ya Mwenge, fedha hizi ambazo mnaendelea kuzilipa zinaenda kulipa madeni, haziendi kwa wakulima. Kwa hiyo 44% mnayoisema bado sio ya wakulima, ni ya nini? Ya mabenki. Lipeni fedha za wakulima. Na siku ya Mwenge kama ulifika, walisema ndani ya siku 15 kutoka siku ya Mwenge, ilikuwa tarehe 31, watakuwa wameshamaliza malipo yote kwa 100%. Changamoto ilikuwa ni dola. Tulipokuwa bungeni mlisikia walitaka kulipa fedha za wakulima wa tumbaku kwa shilingi, lakini madeni wamewakata kwa dola. Mlikuwa mnaenda kula hasara kubwa ambayo mjai kuiona. Mimi niliwaambia na mheshimiwa waziri nilimwambia, kama walijua dola hazipo, kwa nini wakulima wamewakata kwa dola? Walitakiwa wakulima wawakate kwa shilingi kama walijua dola ni shida. Lakini kama mkulima ameenda kuuza kwa dola, mkataba mlisaini kwa dola, kila kitu kilifanyika kwa dola, na mbaya zaidi madeni mmeenda kuwakata wakulima kila kitu kwa dola. Leo hii zimeanza kulipwa fedha za wakulima, mnasema dola hazipo. Kwa nini JTI ana dola? Kwa nini Premium ana dola? Kwa nini G4 ka kampuni kadogo kana dola? Kwa nini Alliance One analipa dola? Halafu iweje ninyi msilipe dola pale? Kwa sababu wameingia kununua tumbaku wakijua manunuzi na mahitaji ya wakulima na soko la tumbaku linaendeshwa kwa dola. Tunajua kweli mtikisiko upo, lakini mikataba yao tumbaku inauzwa Tanzania, wanauza nje ambako wamesaini mikataba kwa dola. Kwa hiyo nikasema wakulima wangu walipwe kwa dola. Kuna mwaka tulilipwa shilingi kama mnakumbuka. Mliona hasara ambayo tuliipata. Vyama vilikufa, wakulima hawakulipwa kwa sababu dola na shilingi lazima uumie wenye shilingi. Leo rate ni 2500. Mngekubali kulipwa kipindi kile ilikuwa 2340. Nani mwenye hasara? Nani angekula hasara? Wakulima wa tumbaku tungelipwa shilingi, mlikuwa mnakula hasara ya dola milioni 170, shilingi milioni 100, bilioni 176. Chali. Acheni waendelee kulipa dola. Siku 14 zilizobaki ni chache. Na najua maeneo mengine ambayo madeni yalikuwa machache wanaendelea kulipa. Asali ni Nono. Nono anadai zaidi ya dola milioni 1 na milioni mia ngapi? Milioni 1? Ni fedha nyingi. Hiyo ni special case. Na nimeshawaambia walipe haraka fedha za Nono kwa sababu amechukua asilimia kubwa ya wakulima walioko Ubagwe ili mtandao wa fedha uweze kuwa mkubwa. Na kuahidi kiongozi wangu na mwenyekiti wangu, ndani ya siku 4 kuanzia sasa fedha zenu zitakuwa zimeingizwa kwenye akaunti na kampuni ya Mkwawa. Mwende mkawalipe wakulima. Nendeni mkawalipe wakulima dola zao, na ninyi viongozi ni waombe. Bahati nzuri ndo liliko lalia na mimi. Unapokuta rate ni 2500, usiishushe mkulima ukalipe kwamba twabadilisha 2400, kumbe 2000 ngapi? 5. Pelekeni fedha za wakulima wote. Wapeni jasho lao. Wahudumieni kwa uhakika. Angalieni viongozi wote wa AMCOS, wa vyama vya ushirika, ambako waliwadhulumu viongozi wakulima wao, ambapo waliwanyima fedha wakulima wao, waliwadonokea fedha zao wakashindwa kuwalipa, wakaondoka wanalia. Waangalieni wote, fuatilieni kote ambapo vyama vimekufa, walishindwa kuwapa wakulima ambao wamehangaika toka mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa tatu ndo anaingia sokoni, wa 4 anaanza kuuza, anakuja kulipwa mwezi wa 7 mwaka unaofuata. Halafu mnamwambia fedha hazipo, zimeliwa. Fedha ya mkulima akitoa machozi, yani akiondoka machozi yanamtiririka. Anarudi nyumbani hakuna unga, anarudi nyumbani hakuna mchele, hakuna mboga. Anaanza upya kwenye kibarua. Wewe umechukua fedha zake huko mfukoni unatanua mjini. Baada ya muda mrefu machozi yale yanakurudia, yanakuchapa na mbinguni unasubiriwa. Kwa hiyo lazima tuwape stahiki zako. Niwapongeze viongozi wa Nonwe, pongeze viongozi wa Mwadui na viongozi Ubagwe. Sijasikia kesi mbaya mbaya. Nimesikia kesi chache sana mpaka sasa hivi zilizoko Ubagwe. Lakini nashukuru afisa ushirika yupo na anaendelea kuzishughulikia, mzifuatilie. Kuna maeneo mnawakata madeni ambayo sio stahiki yao. Mnawakata madeni makubwa ambao tofauti na bei elekezi. Kateni madeni yao halali kulingana na bei elekezi. Bei elekezi ninaijua vizuri. Bei ya supplier si kama sikosei Ni dola 64 kwa NPK kama sikosei. Lakini bei ya mkulima mpaka unajumulisha na makorokoro yote na miti, sidhani kama inavuka kwenye dola 78 na visenti senti. Ni kweli? Senior yuko hapa amesema ni kweli. Wakateni halali yao. Kama ulizikopa, kalamu imekufata, na wewe katwa lipa, usipeleke kuwasambazia riba wenzio. Kwa sababu unaweza ukazikopa siku ya, unajua fedha za kuni mnazijua faida madhara yake. Unajua hata hivyo ni wasifu sana viongozi. Kwa sababu unapoenda kwenye mkopo wa pembejeo, kwenye kuni umo, kwenye hela za gredi umo, kwenye fedha si za nini umo, alafu nyumbani wewe kama mwenyekiti au kiongozi una heka 4. Ukiona viongozi wanaokata halali yao na wakulima kwa halali yao, unaona tuna maisha yao yanaenda vizuri, kwa sababu hakuna mtu anayemwombea mabaya. Walipeni, wasaidieni, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi yake kubwa sana kwenye sekta ya tumbaku.